Maajabu sana, inashangaza sana kwamba baada ya kifo cha Dr. William, huyu nyoka anakuja moja kwa moja hadi kwake. So sisi kama majirani tumeshangaa sana na tukio kama hilo, na hatujaiona mambo kama hayo. Kando, watu wengi wameshafariki lakini hawajaifuatwa na matukio kama hayo kulingana na hata kitaaluma yao ya kikazi kama huyu Dr. William. So ni mambo ya maajabu sana. Sasa chukulia tukio hilo, sisi kama wakazi wa hapa na jirani ya Dr. William, hiyo ni kama baraka kwa boma hii, kwa sababu Dr. William mwenyewe alikuwa anapenda kazi ya kufuga nyoka na kufanya show na kuonyesha wageni. So hii hatuwezi ona kama ni uchawi au uganga wowote, ila tu ni kusema ni baraka, kwa sababu boma hii walikuwa na survive kiuchumi kupitia wanyama hawa wa pori ambao ni hatari sana. So hatuwezi sema ni uchawi au uganga, ila tu ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So si kuomboleza, lakini kwa njia nyingine pia tunaweza sema maybe huyo ni Dr. William ametutokea tena kwa mara nyingine.
Alafu tukakaa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Sasa wangali hiyo nyoka hii sasa ya saizi, hiyo ni watu yake walitembelea yeye, familia. Sasa hiyo ni kama baba yake na mama yake, yani amededi. Kwa maana saa 12 tulitoka na kutia wakisunguka hivi, alafu kumaliza anaenda kuingia ndani ya nyumba. Sasa hiyo inaonekana ni watu yake hiyo sasa. Na angalau mzee bado yuko hai, alikuwa kazi yake alikuwa mshikaji ya nyoka. Kutoka kwa mzee anaitwa Liki. Anashika nyoka, anakamua mpaka ndio akapata retire hapo. Hatutaua kwa maana vile alishinda juzi na leo huyo hiyo nyoka akaingia, hiyo ni watu wake. Hatutaua, tutaangalia akuje, washerehekee, waangalie vile tumeweka, anaenda. Hiyo hata tukula ama sasa fanya namna. Kwa maana alifurahia vile tulimshika. Hatukutupa kama takataka, tuliamini kumweka, na wakati alikuwa ugonjwa tuliamini kumshika mpaka akaenda hivyo. Sasa yenyewe watu yake akafurahia, ndio akakuja. Hiyo ni watu wetu. Sasa hatuna ubaya nao, na mtu akishika na akiumwa na nyoka tunaokoa. Kwa maana tuko ruhusa tuokoe mtu, kwa maana sisi ni nyoka. Sasa unaona hiyo nyoka anaingia, hiyo ndio family yetu. Sasa hiyo hana ubaya. Ni
Ama ni baraka?
hiyo hapo ni kweli, na lakini wanajua hiyo si ile asumu, na tena kawaida yake aliingia saa 1. Sasa hiyo si ya watu, haiwezi kukuja kwa maana hajakuja kwa mtu straight, alikuja akaenda kwa mtu yake, alafu kutoka kwa mtu yake akaingia ndani ya nyumba. Sasa hapo huwezi kusema ati ni uchawi. Iko uchawi unaweza kukaa namna hiyo. Mchawi ni kitu wewe unaweka, unajua kenye bile utatimiza. Mchawi utaanika. Sasa kama ni uchawi niweke namna hiyo, si nitauliwa? Na hiyo si uchawi hiyo. Hiyo ni watu hapo.
So kuanzia jana mimi nilikuwa nimetoka upande wa juu kitu saa 5 ya usiku nikikuja kuelekea nyumbani, na nilipokuja kupita karibu kwa nini ya mzee, hiyo mnyama akatokea kwa hii msituni akaenda mpaka kwa kaburi ya mzee, na alipofika hapo akarudi, mimi nikaenda kwa sababu mzee alikuwa ameshaambia kijana na kijana aliniambia, mimi nikasimama nikaangalia mpaka hadi ikakuja kwa mlango, nikafungua mlango. Huyo mnyama akaingia ndani na akalala hapo pale kwa hiyo kitanda ya mzee. Si venye tunachukulia hata sasa, si tulikuwa nasema hata ni baba yetu amekuja, kwa sababu mzee alikuwa anapenda nyoka sana. Naona mzee alikuwa anapenda nyoka. Unaona huyu nyoka amekuja direct mpaka kwa nini ya mzee. So hata sisi tulikuwa tunachukulia hivyo.
Kwa sababu yeye tena pia alikuwa amesema wakati ataenda hiyo nyoka lazima ikuje. Maana yake alikuwa anapenda nyoka sana. Maisha yake yote alikuwa hata hakuwa anataka tusome, kwa sababu alikuwa anataka sisi tufanye kazi ya nyoka. Ndio maana yake sisi wote kwetu ni snake handler mpaka wasichana. Wanaweza shika nyoka, wanaweza feed nyoka. Hasa sisi vijana tunajua kukamua nyoka. Unaona? So hiyo ni kazi alikuwa anatutrain. Wakati baba alikuwa na hiyo snake park yake hapa. Mama kwanza, baba alikuwa ametutraining wote tukiwa kitu kama miaka 10 na miaka 10. Sisi ndio tulikuwa tunaenda tunashika hiyo lizard, tunaletea hizo nyoka yake. Tunakuja sisi ndio tulikuwa tunalisha, sometimes tunaenda tunatafuta hyrax. Hiyo chakula tunakuja tunalisha. Sisi ndio tulikuwa snake handler nyumbani. Na sisi tulikuwa feeding, tunafanya feeding. Na kama kuna kumiliki hiyo snakes, sisi tulikuwa tunafanya. So mama, hata mama alikuwa snake show, mama alikuwa na, wakati baba anaenda nini Mombasa, mama alikuwa anabaki yeye ndiye anaweza kufanya show nini, anatoa hizo nyoka, anaoneshana kabla hajaumia. Lakini wakati walihandle, wakati hiyo nini county government iliweza kuchukua hizo, ili hand over hiyo vitu, mzee aka nini, mama sasa akabaki na ile Blackstone. Ndio unaona sasa akawa anasaidia community kuwatibu mtu anaumwa na nyoka, yeye ndiye anashughulikia hao watu.
So familia yenu yote ni watu wa nyoka?
Familia yetu wote ni watu ya nyoka. Wakiona nyoka wanaona tu ni kama ni mbuzi yao, kwa sababu ni kazi, ni vitu walilelewa naye. Sisi tulikuwa tunalala na nyoka. Tulikuwa nalala na nyoka. So hata saa hii na training vijana wangu wakiwa kijana wangu akiwa kidogo. Hakuna kijana wangu saa hii wanashika hiyo ma spotted sand snake, hao ndio wanafanya hizo, lakini sasa nina wa training kwa hii manyoka hatari kama cobra, hizo manyoka nawaambia hizi msiguse hawa.